Kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku njema. Hujambo na karibu katika Shina la Upeo. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku, na moja kwa moja ni kuwa Kenya imerekodi visa 688 vya maambukizi ya korona, idadi kamili kufikia sasa ikiwa ni watu 12,000 12,000 kunradhi, 750, watu 457 zaidi wakipona virusi vya korona, idadi ya waliopona ikifikia 4440, na huku watu watatu zaidi wakifariki kutokana na visa vya korona.
Today we have hit one of the highest numbers that we expect to see in the country. Some 688 people have tested positive today in the last 24 hours from a sample size of 4,522. That's a large number, my friends. That's a big number. What it tells you is that the virus has really spread into the community, because most of these people are still in Nairobi, but additionally, we are also seeing new counties getting it. We now have 12,750 positive cases with a cumulative total of 238,163. Again, wenzangu, men, male, out of that number, 425 are men, while 263 are female. Age-wise, again, we have seen this trend continuing. A 7-month infant, while the oldest is 95. So Nairobi now is quite heavily infested. It leads the cumulative total of 7,298, followed by Mombasa at 1,812. Kiambu is third at 725. Tana River County now becomes the latest county to record a case, bringing now to 44 the total number of counties affected so far. Embu County, as I said, has remained safe, and I hope that none of the people I've read are heading towards Embu. I'm also delighted to inform you that today, 457 patients have recovered from the disease. From this figure, 401 have been under home-based care, while 56 have been discharged from the various hospitals. So the number of people now we have discharged out of the cases that I have mentioned. I mentioned about the 12,000 cases, but it means therefore that 4,440 out of those cases have now been discharged. And I would like to thank the healthcare workers, because it is because of you that these people have been cured. However, on a sad note, we have also lost 3 patients due to the disease, and therefore to date, we have now lost 225 people to COVID-19. And I wish, on my own behalf, on behalf of the Ministry of Health, and indeed on behalf of all of us, we wish to pass our sincere condolences to the families and friends of those who have lost the loved ones. As I conclude, let me also take this opportunity to say that I did not come here alone. I came with a team from the Ministry of Health and some other friends. So you have all met Dr. Patrick Amoth, who is the acting DG. Then we have got Mary Nandiri, Daktari, with us, who is the acting director of nursing. We have got Laban Thega. Where is Laban? He is around. Laban Thega is acting director for health services. And where is Mamo? Oh, Mamo, yes. And Mamo, head of the division of the National Public Health Laboratory Services, who are the people who actually do the samples. But in addition to those friends, and before I open the floor for the media to ask the questions, I have also accompanied by another friend whose name is Kawala Amina. I want to invite my friend here so that you can greet her and she can make a speech. Maybe you can bring down this. This is my friend Amina. Amina, please come here.
Bila shaka huyo amekuwa ni waziri wa afya Mutahi Kagwe alipozungumza awali kutoka kaunti ya Embu. Na kufikia sasa watu waliofariki kutokana na COVID-19 idadi imefikia watu 225. Kwingineko ni kwamba mamia ya wafuasi na mashabiki wa mwanamuziki wa Ohangla Lady Maureen wamejitokeza hii leo wakati wa mazishi yake katika kijiji cha Kupanga, kaunti ya Migori. Wafuasi hao hata hivyo hawakuzingatia masharti ya serikali katika kudhibiti korona. Mashabiki hao wametembea hadi urefu wa kilomita 30 kuhudhuria mazishi hayo.
Jambo la wanamuziki kumlaumu Raila ama mwanasiasa yoyote, sioni haja ya kulaumu mtu yeyote juu kila mtu ana mahitaji yake, eh? So kila msanii anafaa kujipanga, eh? Kila mtu ukishajipanga vizuri, upange maisha yako. Wakati unapata pesa yako, unapanga maisha yako, hautakuwa unalaumu mtu wakati wa shida. Juu shida, kila mtu lazima apate shida, lakini huwezi beba shida zako ukipelekea mtu mwingine, eh? So mi naomba wanamuziki tujipange, tujenge jina yetu, tuheshimike, eh? Ili hayo maneno yasitokee tena. Naomba wanamuziki wote tukuwe na ile sober mind, eh? Tukipata kidogo tuna invest. Hiyo ndio inasaidia wanamuziki. Kenya inaumiza wanamuziki wengi ni depression. Mtu anakuwa kwa maisha ya juu, alafu akirudi chini, kwa bahati mbaya arudi chini, anataka kumaintain ile maisha yenye alikuwa anaishi kitambo. So anakuwa depressed, alafu anaanza kufanya mambo mengi. So hii ni advice yangu kwa wanamuziki wenzangu, tafadhalini, wakati unapata kidogo, jaribu kuinvest.
Baya sana sisi kama wanamuziki tukiwa na shida tuna blame Raila.
Bila shaka nasi ndani ya TV47 tunasema lala salama Lady Maureen. Na madaktari na wauguzi wa Uasin Gishu wametangaza kugoma katika kipindi cha siku 21 zijazo. Wahudumu hao wanamtaka Gavana Jackson Mandago kumtimua kazi waziri wa afya katika kaunti hiyo Evelyn Rotich. Wahudumu hao wanadai kuwa waziri huyo ni mfisadi na utumizi mbaya wa afisi na risala na rasilimali za umma, madai ambayo yamewasilishwa katika bunge la kaunti hiyo.
So ideally, the Department of Health for Uasin Gishu County is non-functional completely due to the leader of the department. And if you can ask us, we will tell you that the department is run as a one-lady show, or rather one-man show, in which all the directors in that particular department have been dismissed unilaterally by this particular CEC.
Out of the 324 beds that Uasin Gishu County claims to have, approximately 30, only 30 beds actually try to meet 90, or actually 70% of the standards that have been set for an isolation room. Otherwise, what they are claiming to be isolation centers with isolation beds are high schools, college institutions that have double-decker beds in small dingy rooms that are not well aerated.
We had a petition that we took to our county, Uasin Gishu County Assembly. That is last year, March. We were able to prove that actually the current CEC of Health is actually incompetent and she's not able to run the Department of Health. We proved and we were able to give all the evidences, and the petition was adopted by the County Assembly. They reached a point where it disappeared, and up to now we are still asking the County Assembly what happened with that petition that we were able to present to you.
Bila shaka kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya, sawa na ukurasa wangu rasmi L_Liza na pale Facebook Liza Mutuku. Na tangu kuenea kwa janga la COVID-19, visa vya unyanyasaji wa kijinsia vimeongezeka kote duniani kulingana na ripoti iliyozinduliwa hii leo na waziri wa mambo ya kijinsia Profesa Margaret Kobia. Tangu mwezi wa 5 mwaka huu, kesi hizi zimeongezeka kwa asilimia 55. Profesa Kobia pia ameelezea kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuona watoto wa kike na wa kiume wakidhulumiwa, huku akiwasihi wazazi wawe makini na kuwalinda watoto wao.
It is worrying that we are finding children are being abused, both boys, sometimes boys' cases are not reported. And maybe, as we say, areas of further research, we want to go and see to what extent boys are also experiencing some gender violence, and then nobody speaks for about boys. And of course girls, and more so that some of the crimes are committed by people who are supposed to be looking after them. We are reading a lot about boys being sodomized, sometimes by their uncles, by their fathers, and then you start wondering where is this country going to.
Na kwingineko ni kuwa waombolezaji katika kijiji cha Indagalasia Mumias Mashariki wameachwa kwa mshangao wa dakika chache kabla ya mazishi ya Lois Otieno kusimamishwa na familia ya mwenda zake ikiongozwa na shemejie ambao wanataka upasuaji kufanywa. Mazishi hayo yalihairishwa ili kuwafikia maelezo ya Wizara ya Afya.
Na inasemekana kwamba ni ndugu wa father in law biologically amekuwa hapa na akatuletea vitisho, musizike mwili narudi. So akatuacha in horns of dilemma. Assistant Chief akasema burial certificate mko nayo, nyinyi endelee na mazishi. Tulikuja tukaanza kuendelea mazishi, kila kitu inaikaribia kuisha. Mwisho wake tulikuja tukaona mkuu wa polisi mmoja ambaye ni OCS kutoka Shanda. Amri yao ilikuwa kwamba tusizike mwili, mwili ipelekwe ifanyiwe postmortem.
Lakini ninashangaa sana kuona baba mkwe anakuja anasema ya kwamba ameuawa. Hiyo kitu imenihuzunisha. Nimewauliza wako na court order, hawakuonyesha. Kulingana na ugonjwa wenye iko saa hii, haitakani tufike saa hii kama bado hatujazika. Tulikuwa tumeharakisha kila kitu, lakini kulingana na matakwa yao sasa imebidi tumekaa mpaka saa hii bado hawajarudi, tunawasubiri.
Namna kwa sasa, mpenzi mtazamaji, utaniruhusu kidogo nipunge unyunyu, lakini usikwende mbali, manake bado zipo taarifa zaidi katika Shina la Upeo.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, bila shaka ni Shina la Upeo. Mie nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Unawasiliana nasi kwa 22047 na katika mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, na katika Twitter ni @TV47KE na katika ukurasa wangu ni L_Liza. Na kwingineko ni kuwa seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alijipata pabaya baada ya kukesha katika kituo cha polisi cha Kilimani kwa kukiuka masharti ya kudhibiti virusi vya korona.
Excuse me. You guys go. Msiingie kwa shida sana.
Sakaja aliripotiwa kukamatwa pamoja na wenzake watatu katika klabu moja mashuhuri eneo la Kilimani, lakini katika ukurasa wake wa Twitter Sakaja alikanusha kukamatwa kwake, baadaye akiachiliwa leo asubuhi.
Mimi nimeona. I'm fighting you. I said I don't get my phone. You have my phone?
No.
Do you have my phone?
No.
Check in the car.
It's not in the car.
Okay. Go home. Come on.
1 minute.
Come on, please go. Trust me.
1 minute. 1 minute.
Trust me, come on. 1 minute, nisani nitoke, nimefungiwa hapa nitoke aje 1 minute. Go. Kama you know me for 10 years. You know I'm not. These guys have known me today, they think I'm drunk. You know me. Umeelewa?
Niongee na wewe tu dakika moja tu.
So tuongee basi. Tuingie. Sisi toka.
Just 1 minute.
I promise you, uweze kujua kwake ni wapi. Na huyu
Na michezoni ni kuwa baada ya kufuzu katika mtihani wake wa urefa wa soka, mwamuzi mchanga zaidi nchini Vincent Omondi sasa analenga kuziongoza mechi za ligi kuu ya KPL, AFCON pamoja na kombe la dunia. Mwanahabari wetu Mike Kagongo alitangamana na mwamuzi huyo ambaye amefanikiwa kuziongoza mechi za ligi ya matawi licha ya umri wake mdogo katika kaunti ya Bungoma.
Kutambua na kukuza vipaji vya michezo nchini kumekuwa na changamoto si haba, jambo ambalo limepelekea vipaji vingi kupotea pasi na kutambuliwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu waamuzi wa Kenya hawajafanikiwa sana katika ngazi za kimataifa. Ni wachache tu ambao wamehusishwa kwenye mechi za AFCON. Katika uchanjaa wa Sudi, kaunti ya Bungoma, tunakutana na Vincent Omondi almaarufu Omosh, mwenye umri wa miaka 17 akifanya mazoezi yake ya kila siku. Alianza kuamua mechi za soka akiwa shuleni katika shule ya upili ya Ingotse, kaunti ya Kakamega, kabla ya kupata nafasi za kuamua mechi za maeneo bunge katika kaunti ya Bungoma.
Hii njia yangu ya kuref ilianza mwaka wa 2018. Kulikuwa tu na ni kama ma tournament, kitu kaniingia, nikasema tu wacha nijaribu kidogo, maybe naweza jua nini inaendelea. Kujaribu jaribu, ndio pia nikaweza kupata psych pia kwa watu, nikasema wacha niendelee kujaza hii psych naweza achieve.
Omondi anasema aliamua kusomea urefa mwaka huu angalau asajiliwe na shirikisho la soka nchini FKF.
I decided to go to class learn. So nilienda January, nikasoma, nikafanya exam, nikakuwa approved kama referee wa FKF.
Ulingo huu wa uamuzi wa mechi una changamoto si haba, zikiwemo kuhadaiwa na waandalizi wa vinyang'anyiro hususan kutokana na umri wake mdogo. Omondi anasema mara si moja yameraiwa na washikadau wa timu mbalimbali kuwafaidi katika mechi zao kwa ahadi za kitita cha pesa, ila kutokana na msimamo wake mkali hawezi kubali.
Kama hizo tournaments ukienda, akifika mahali pa kulipwa, vile tulikuwa pale kwa tournament, mtu anasema ni mtoto mdogo unafinywa pesa, lakini ni kuvumilia tu juu ni kitu yenye una aim ndio unatafuta. At long last utaipata. Nimepatana na timu mingi sana kwa hizi tournaments, but mi hupita tu nikijua leo niko na game, mimi huwa siongei na watu sana. Utapita mahali mtu atakwambia shika hii unifanyie hii, lakini mi hukaa tu kwa nyumba, toka kwa nyumba naenda kwa uwanja, nikimaliza game ndio tunaongea na watu.
Mwamuzi wa michuano ya ligi kuu nchini NSL James Wandera anamhimiza Omondi kuimarisha kipawa chake uwanjani baada ya kupata cheti cha FKF.
Asome sheria za mpira. Hii sheria mpira unasoma kila siku, hata mimi husoma mpaka saa hii. Nikiamka mpaka nipitie sheria moja nijue these laws, law 12 inasema hii na hii, fouls and misconduct, inafaa ajue vitu kama hizo. So lazima asome, apitie hizo sheria kila siku.
Ziwe katika fingertips zake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF tawi la Kaskazini Magharibi Eric Makoha anasema kuna upungufu wa waamuzi wa mechi nchini na ni wakati mwafaka vijana wajitokeze kuchukua nafasi hizo muhimu.
Kuna upungufu wa mareferees sana, na apart from Vincent Omondi, ningependa kuhimiza Bungoma County as a whole wajitokeze kwa wingi na to train more referees, kwa maana hiyo ni jukumu letu, huwa tuna train referees. Wakati tunaita training wakuje kwa wingi, na sana training ya referees huwa tunafanyia Webuye every Tuesday.
Kwa sasa ndoto yake Omondi ni kuziongoza mechi za AFCON pamoja na kombe la dunia. Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Asante Mike Kagongo kutuandalia taarifa hiyo kuntu kabisa. Na meneja wa Manchester City.